Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi usubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho, karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Doufle Kokou Gabriel. Jina langu ni Doufle Kokou Gabriel. Nilizaliwa mwaka wa 1989. Mama yangu ni Mkatoliki na baba yangu ni Mprotestant. Nilizaliwa na kubatizwa katika kanisa Katoliki ambako baadaye nilikuja kuwa mhudumu madhabahuni. Nilikuwa kijana, nilikuwa mkorofi sana, tapeli, mwizi na mwongo mkubwa. Nilikuwa nikipiga punyeto, yaani kujichua, masturbation, na kuishi katika usherati. Nilikuwa nikiuza vilevi vya kusisimua hamu ya ngono pamoja na kondom. Ingawa nilikuwa mwanaume, nilinyoosha nywele zangu na kusuka. Nilitembelea makahaba mara kwa mara na mahali fulani nililala na mama na binti yake. Niliwaingilia wanawake kwa nyuma na kufanya ngono ya mdomo na wanawake. Kwa kweli, kila Jumamosi nikiwa Mkatoliki mwaminifu, nilienda kuungama mbele ya kasisi. Ni mazoezi hayo ambayo yalinitia moyo katika maisha yangu mabaya, kwani baada ya kutenda dhambi nilisema, nitakuja kuungama baadaye. Waebrania 10:26-27 inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Pia niliweza kuhesabu rozari masaa 5 hadi masaa 6. Katika biashara yangu nilitumia maombi yaliyofanywa kwa rozari ili kuvutia wateja. Ufunuo Yohana 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Katika usingizi wangu siku moja niliona wanaume wawili malaika ambao walikuja kukaribia mwili wangu. Kwa wakati huu nikahisi nafsi yangu ikijitenga na mwili wangu uliokuwa juu ya kitanda. Ayubu 32 na mstari wa 8. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi kuwapa akili. Malaika hawa wawili waliniambia niwafuate kwa sababu walikuwa na kitu cha kunionyesha. Kila mmoja wao alikuwa na mabawa mawili ambayo wangeweza kuruka nayo, lakini roho yangu iliwafuata. Ufunuo juu ya Togo. Tulikutana Sinkas karibu na mpaka wa Togo na Burkina. Kuanzia hapo walianza kunionyesha Wakristo ambao wako tayari kwa unyakuo wa kanisa huko Togo. Niliona katika maono giza kama pazia lilikuwa limeifunika nchi yote. Isaya 25 na mstari wa 7. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Lakini watu 8 tu wa Mungu na wengine 65 wanaume kwa wanawake walikuwa wameepuka pazia hili. Hawa watu 8 wa Mungu ni wale waliokusudiwa kuongoza watu wa Mungu mbinguni. Wale watu wawili waliniuliza, unasali kanisa gani? Nikasema, ninaenda kwenye kanisa Katoliki ambalo ni kanisa ambalo Mungu alilianzisha kwanza, kanisa ambalo Mungu ndiye kasisi. Kwa jibu hili waliniambia, Mungu hakuanzisha kanisa hili. Watu wenyewe ndio walioanzisha, na mwenye kasisi wake ni mnyama shetani. Ni mnyama ambaye waumini wa kanisa hili wanamwabudu. Walinionyesha pia makanisa mengine kadhaa ambayo yalikuwa makubwa yenye waabudu wengi, lakini hayakuwa tayari kwa unyakuo. Baadhi ya makanisa walinionyesha yalikuwa madogo na waumini wachache, lakini yalikuwa tayari kwa kurudi kwa Bwana. Hapo ndipo waliponiambia kwamba tai hukusanyika pale ilipo mzoga.
Niliona hasa kwamba wanawake ambao walikuwa sehemu ya watu hawa 95 ambao walikuwa tayari kwa kurudi kwa Bwana hawakusuka. Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Vile vile hawakuvaa pete wala bangili wala shanga au pambo lingine lolote. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 na mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Isaya 3 mstari wa 16 hadi 26, neno la Bwana linasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao, na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu, na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko, na vioo vidogo na vitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini mwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Bwana linasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke, tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Naye aliyenisikia siku ya shida yangu akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikawashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kutoka 33 mstari wa kwanza na wa 6, neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee katika nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Wanawake hawa walikuwa nadhifu na wenye kiasi katika mavazi yao, na mioyoni mwao walijawa na upendo. Yaani mambo ya ndani na ya nje hayakuwa na lawama, kulingana na neno la Mungu katika maandiko yafuatayo. Mathayo 23 mstari 25 mpaka 26, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, Kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Waraka wa kwanza Petro 1 mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yakobo 3:13, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Pia niliona wanawake wengine ambao hawakuwa na vipodozi, ambao walivaa kwa heshima na kwa kiasi. Kwa ufupi, hawa wanawake walionekana wazuri, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa miongoni mwa watu waliokuwa tayari kunyakuliwa kwa sababu walikuwa na mioyo isiyo na upendo yenye giza. Niliona mapepo yakishurutisha na kusababisha watu kulitukana jina la Mungu aliye hai, kumdharau Mungu mtakatifu kwa njia ya mafundisho na kuwakatisha tamaa wale wanaojishughulisha na kazi ya Bwana. Roho hizi huwashika wanawake na kulala pamoja nao katika usingizi wao na hivyo kuwafanya mateka. Ndiyo maana wanawake hawa hawakai muda mrefu nyumbani. Licha ya mambo haya yote sikuamini. Nilikuwa katika kutokuamini yale ambao malaika wawili walikuwa wananiambia na kunionyesha. Walipoona kutokuamini kwangu, wakaniambia niende nao, na tukaanza kupaa kuelekea mbinguni. Wakati tulifika mbinguni, tukasimama mbele ya lango kubwa lisiloelezeka lenye muundo mzuri. Kulikuwa na malaika wawili wakilinda. Ibilisi alitokea ghafla na kuanza kuniita akisema, huwezi kuingia kupitia mlango huu kwa sababu wewe ni mali yangu. Ufunuo Yohana 12:9-10. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani akamwambia, mimi pia niliishi nyuma ya malango haya hapo awali, lakini kwa kuwa nilifukuzwa, hata wewe hautaingia humo. Ezekieli 28:11-19. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe akitia muhuri kipimo umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nilikuweka katika ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nawe umekuteketeza. Nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa wote wakutazamao, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakao kustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Shetani akamwambia, waambie kwamba umependa maisha na kazi niliyokupa, nayo ni dhambi.
Kwa hiyo wasikukabidhi kazi yoyote kwa kuwa hutaifanya. Kisha akageukia wale malaika wawili na kuambia, tazama, hakubaliani na kile ulichomwonyesha, ni mali yangu, yeye ni wangu. Mimi wakati huo wote nilikuwa nikifadhaika kwamba shetani alitaka kunizuia nje ya mlango. Mlango mkubwa, mzuri na usio na mwisho. Walakini nilihisi ndani yangu kwamba vitu fulani ni vya Ibilisi. Zilikuwa juu yangu na ndani yangu, na kwamba ilinibidi kuzikabidhi kwake ili kuwa huru kutokana na mashtaka yake. Pia niliona kwamba nilifanana naye. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na mstari wa 8. Na kwamba nilikuwa tofauti hata hivyo na malaika wawili ambao waliniongoza na malaika waliokuwa mlangoni. Malaika wawili na wale waliokuwa mlangoni walitambua hakika kwamba kweli nilikuwa mali yake. Hata hivyo, wale malaika wawili walioandamana nami waliniambia, tunajua kwamba wewe ni mali yake, lakini ni juu ya yule aliyetuambia tukuchukue kama ulivyo ili kuamua hatima yako, na ndiyo maana shutuma zako zinakataliwa. Zakaria 1 mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia, wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Kwa neno hili shetani alikimbia, kwa sababu wakati huo huo yule aliyesema neno la mwisho, yaani Bwana Yesu, alianza kuja. Nilijua hivyo kwa sababu nilihisi uwepo wake kati yetu mbele ya mlango. Ghafla mlango wenyewe ulianza kutikisika hadi ukafunguka. Bwana Yesu alikuja kati yetu, yeye ndiye nuru mwenyewe, na mwanga huu uliangaza mahali pote. Ufunuo wa Yohana 21 na mstari 23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni mwana-kondoo. Sikuweza kuutazama uso wake, kwani aling'aa kama jua kwa nguvu zake zote. Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 16. Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Na aina hii ya dhahabu haiwezi kupatikana popote duniani. Taji alilovaa ni la uzuri wa ajabu, limeundwa kwa nyenzo ambayo siwezi kueleza. Mavazi yake ni ya kung'aa na safi. Alikuwa na utukufu kuliko utukufu wote, na yeye mwenyewe amevikwa utukufu na hauelezeki. Alipokuja kati yetu, nilisikia nyimbo sifa ambazo sikuweza kuzielewa lugha, na niliwauliza hao malaika wawili maana ya nyimbo hizi za sifa. Waliniambia, nyimbo hizi za sifa husema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Sifa, heshima, ibada, utukufu kwake yeye aliye juu ya kiti cha enzi. Kisha Bwana Yesu akaniuliza, je, unanijua? Nikajibu, nijulishe. Bwana Yesu akaendelea kusema, mnanijua kwa namna gani? Kwa swali hili nilitokwa na machozi na kumwambia, ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa jibu hili aliniambia, kama ungejua kuwa nilikufa kwa ajili ya dhambi zako, ungeishi maisha unayoishi. Unafikiri ungeenda mbinguni au kuzimu? Alipokwisha kusema hivyo, niliona kama kwenye skrini maisha yote niliyoishi tangu kuzaliwa kwangu hadi sekundi ya mwisho nikiwa duniani. Mhubiri 12 mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Sio mimi tena niliyejibu swali lake, bali jibu lilikuwa pale alipo. Hapo ndipo nilitambua kuwa katika maisha yangu yote nimelala na wanawake 310. Niliona jinsi nikipiga punyeto nikiwa naoga, jinsi nilivyoiba na kudanganya, na hapo ndipo nilipojua biashara ya kuuza dawa ya kusisimua mwili nilikuwa nayo duniani na ilikuwa ni kazi ya shetani. Pia niliona jinsi nilivyotazama sinema za pornografia Jinsi nilivyotoka darasani kwenda kwenye vyumba vya vilabu vya video. Kwa hakika nilitazama sinema ya maisha yangu. Nilipoona kila kitu akaniambia, "Je, unaamini kila kitu ambacho umeona tangu mwanzo hadi sasa? Nataka uamini zaidi ya ulivyoamini hadi sasa. Nifuate." Nami nikamfuata. Kama toharani ingekuwepo nisingekuja duniani. Waebrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kisha akanileta kwenye ukingo wa shimo kubwa ambako kulikuwa na umati wa watu. Shimo hilo lilionekana kama shimo la takataka na lilikuwa katika hali ya giza totoro. Mathayo 8 mstari wa 12. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa wakati huu kwenye ukingo wa shimo kubwa jeusi na la kutisha, ninajisemea kwamba ikiwa sitatupwa ndani yake, kama sio kuletwa kwa nguvu mahali hapa pabaya, ningetubu dhambi zangu. Wale waliokuwa kwenye shimo hili waliniona, lakini hawakumwona yule aliyekuwa pamoja nami, yaani Bwana Yesu. Kwa kweli niliweza kuona ndani ya shimo kwa sababu ya nuru iliyotoka kwake Bwana Yesu. Vilio vilipazwa kutoka mahali hapa vilikuwa vikali sana kiasi kwamba kingeweza kupasua masikio ya yoyote ambaye angesikia kutokea hapa duniani. Mathayo 25 na mstari wa 30. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwapo kilio na kusaga meno. Mahojiano na watu walio pembezoni mwa kuzimu. Nilisikia watu wakiniita kutoka shimoni. Kati yao nilitambua sauti ya baba yangu mzazi akiniambia kwamba tangu afike mahali hapa hana amani na kwamba yeye mwenyewe anafahamu kuwa hatoki kamwe mahali hapo. Mara moja Bwana akaniambia, muulize ni nini kilimleta mahali hapa. Nilimuuliza na akanijibu kwa kusema, nilidhani kwamba uchawi wa Akposo ndio nguvu kubwa zaidi ulimwenguni, ndiyo maana nilijipata mahali hapa. Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wa 8. Bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kuabudu kinyesi cha mababu, kuwaoa wake wengi, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kuwaroga watu, kula nyama zenye damu. Mwanzo 9 mstari wa 4. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Pia mauaji na dhambi nyingine nyingi zilileta mahali hapa. Sisi matajiri, sisi wenye nguvu, sisi wenye heshima machoni mwetu, sisi wenye mitala, sisi ambao hatuna mtu wa kutoa ushauri, hapa ndiyo nyumbani kwetu. Alipoongea nami nilihisi maumivu makali moyoni badala yake. Hapo pia nilijua kuwa kinywa chake kwamba siku moja mtu alikuja kumhubiria habari njema, lakini akamroga. Kisha Bwana akaniambia nimwache, na nilimwacha. Nilipomwacha nilimwona Papa John wa pili mahali hapa. Hawamwiti Papa John wa pili, bali kutokana na jina la kwanza Karol Wojtyla. Alikuwa na vidole 10 mdomoni kama ishara ya majuto na maumivu. Hapo ndipo nilipoiona kwamba niliamini katika kila kitu ambacho malaika wawili walinionyesha na kuniambia. Bwana akaniambia, muulize ni nini kimemleta hapa. Basi nikamwambia Bwana, huyu ni mtu wa Mungu, mbona yuko hapa? Akaniambia, muulize. Nilipomuuliza aliniambia, nipo hapa kwa sababu sikumcha Mungu. Warumi 3:13 hadi 18. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila. Sumu ya fira i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kabla ya kifo changu nilitaka kusema ukweli, lakini mnyama alinifunga mdomo na kuushika moyo wangu.
Mahali pa sanamu ambapo sisi kuabudu ni hapa kuzimu. Yoyote anayemwabudu pia atajikuta mahali hapa. Sisi kanisa Katoliki tumelipindua neno la Mungu. Wakorinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama hao walio wengi waligushio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama hutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Mapapa wote waliokuwa kabla yangu wako hapa kuzimu. Papa wa sasa pia na nafasi yake tayari mahali hapa. Wakatoliki wote wako hapa. Tuna macho lakini hatukuweza kuona kwa sababu yule tuliyemwabudu alitufanya vipofu na viziwi. Wakorinto wa pili 4:3-4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Amefanya mioyo yetu kuwa migumu kukufuru mpaka neno la haki. Nilimsamehe aliyenivuta juu yake ili tu kuwaonyesha wanaume kuwa mimi ni mzuri, na kwa sababu watu walikuwa wanaanza kutushtaki, sisi tuwe na mwonekano wa utakatifu tu kwa wanadamu kutuita watakatifu. Wakolosai 2 mstari wa 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Nikipewa nafasi ya kurudi duniani, nitakuwa wa kwanza kukemea vikali mazoea mabaya ya kanisa Katoliki. Hata hivyo, hata kama mimi Papa Yohane Paulo wa pili ningerudi duniani na kufichua mazoea maovu ya kanisa Katoliki, washirika waaminifu wangeniamini kwa kuwa yule mnyama wanayemwabudu ametia giza na kuyafanya mawazo yao kuwa mateka. Wale wote ambao hubeba msalaba wa kuchonga uitwao msalaba wa Yesu hubeba mauti, na wote wanaohesabu rozari wanahesabu kifo katika maisha yao. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Tulijua kwamba mishumaa, uvumba na maji matakatifu ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Isaya 66 na mstari wa 3. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu. Yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa. Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe. Yeye afukizaye vumbi ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao za furahia machukizo yao. Yohana 4 na mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Lakini yule Mungu mnyama tuliyemwabudu alilazimisha mapenzi yake juu yetu na ilitubidi kutii. Tulijua hilo: ibada ya wafu, misa ya watu, siku ya watakatifu wote, kuabudu masalio, kuhifadhi miili ya watakatifu wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pamoja na hayo yote tulikuwa tukifanya mapenzi ya Mungu wetu ambaye ni mnyama. Hayo yote tuliyafanya ili kuwapendeza wanadamu. Tangu nifike mahali hapa sijapata bado aweni. Luka 16 mstari wa 24. Akalia akisema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Najua kwamba maumivu yajayo yatakuwa makubwa kuliko wakati huu. Ufunuo Yohana 14 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Ikiwa wewe utarudi duniani, utawaambia Wakatoliki waaminifu watubu, maana miongoni mwao wapo wengi wanaomtafuta Mungu hai, lakini wanadanganywa na watu ambao wameuza roho zao kwa shetani. Ikiwa mtu anajiita mwenye akili na hupiga magoti mbele ya sanamu iliyotengenezwa kwa simenti au kitu chochote ili kuiomba, basi akili yake itamleta tu kuzimu. Niliona mahali hapa wakuu kadhaa wa nchi waliokufa duniani, akiwemo rais wa zamani wa Togo, Rais huyu aliniambia, siku zote tulifikiri kwamba nguvu zetu, tajiri wetu, uwezo wetu, uchawi wetu, hapa ndio nyumbani mwetu. Nilijenga Togo kwa uongo wote, walioniambia ukweli niliwaona kuwa adui na kuwaua. Niliwahusia wadanganye watoto wangu ambao watasema uongo tu maisha yao. Nilidhani kuiba na kudanganya ni jambo jema sana. Sikuwahi kushinda uchaguzi, lakini niliishi kwa hila na kudanganya. Nilifikiri kuwa ninawaacha watoto wangu waishi, lakini walifika mahali hapa. Niligundua kuwa niliwaacha wakiwa wamekufa. Niko tayari kuwarudishia Watogo pesa zote nilizowaibia na kuwekwa kwenye akaunti salama. Lakini ningejua nilipokuwa duniani kwamba hewa niliyovuta, nguvu niliyokuwa nayo na kila kitu vyote ni zawadi kutoka kwa Mungu, ningemwabudu. Kama nafasi ingepewa kwangu kurudi duniani, ningehubiri tu neno la Mungu. Nenda ukawaambie watoto wangu kuacha mali zao, wake zao na kumtumikia Mungu. Luka 16 mstari wa 27. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, ukawaulize swali hili, ikiwa baada ya mambo haya yote mimi sijapita hatimaye. Mhubiri 1 mstari wa 2. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Umoja wa Mataifa hauwezi kuleta amani. Unaweza kuwa rais, mpinzani, jenerali, kanali, yeyote yule. Ikiwa unajua kuwa Mungu yupo na unaweka maneno kwa vitendo, amani itakuwa katika nchi yako. Yohana 14 na mstari wa 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Baada ya hapo nilimuona kiongozi mkubwa wa dini ya Kiislamu akiwa katika mateso. Akaniambia, Mwenyezi Mungu Waislamu wanaabudu ni mtumwa wa shetani na mahali alipotuweka ni shimo hili la kuzimu. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20 mpaka 21. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Wote wale wanaopigania pepo katika kivuli cha panga, kuoa wake wengi, kutosikiliza neno la Bwana Yesu, hapa ni nyumbani kwao. Ikiwa Waislamu wanataka kwenda mbinguni, lazima watoe maisha yao kwa Kristo, kwa sababu ningependa kwenda peponi, lakini hairuhusiwi kwangu. Yohana 6:63. Roho itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 14 na mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Pia nilimwona mwanamke na mwanaume wakiugulia katika bahati mbaya ndani ya shimo hili, na walishtakiwa kwa kosa la uzinzi. Lakini mwanamke akasema kwamba hajawahi kumwona mtu huyu na kwamba hajawahi kuzini naye. Hapo ndipo Bwana alipomwambia, ni kwa sababu ulikuwa umevaa isivyofaa na kutamaniwa na mtu huyu. Kwa hiyo alizini nawe moyoni mwake. Ndiyo maana ninyi wawili mmeingia mahali hapa. Mathayo 5:27-28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Nilipomaliza kusikia maneno hayo, niliwaona wale wanawake waliokata bomba au kunyonya uume wa waume zao, wanawapanda waume zao wakati wa kujamiana, wanaume wanaoramba utupu wa wake zao, wanaume wanaoingiza vidole vyao kwenye uke wa wake zao. Ni tamaa mbaya. Warumi 1:26-27. Vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Waume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Wanawake ambao kulala na wanyama, ambao hununulia midoli ya uume uliotengenezwa ili kujisisimua wenyewe, Na vile vile wanaume wanaonunua uke uliotengenezwa ili kujiridhisha, wasagaji, wale wanaotazama pornografia na wauzaji wote wanaoteswa na dawa za kusisimua na kondom. Wote walikuwa katika shimo hili. Mungu anataka tubaki na asili zetu. Mwanzo 38 mstari wa 9 na wa 10. Onani alijua kwamba huo uzao hautakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, alimwaga chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Matumizi ya kondom ni sawa na yale aliyochukua na kifanya Onani, kwa sababu alikuwa anamwaga manii kwenye sakafu, kwa sababu huku Mungu akitaka imwage ukeni kwa sababu ni takatifu. Pia niliona wanawake waliojipodoa, wanaotumia vipodozi, wanaoweka kope za uongo na nyusi za uongo, kucha za bandia au kuweka kucha ndefu, wanaotumia rangi za kucha na wanaochora tatuu, wanaovaa pete, shanga, hereni, bangili, ambao huvaa suruali na sketi za kubana, wanaovaa nguo za kutamaniwa, wanateseka sana katika eneo hili lenye giza na la kutisha. Niliona wanaume wanaolala na wanawake ambao hawajawalipia mahari. Mwanzo 34 na mstari wa 12. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Niliona pia wanaume walio na wake kadhaa, wanawake wanaolala nje na wanaume wengine wasio wao, na watu wote wanaovaa pete za ndoa wapo kuzimu. Isaya 3:18 hadi 21. Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao, na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama. Nilipewa fursa ya kuona jinsi wale wanaoenda kwenye baa, vilabu vya usiku na vyumba vya muda mfupi huomboleza hatima zao kuzimu. Wachungaji wanaoondoa maneno ya Mungu yanayopatikana kwenye Biblia au wanaoongeza mengine. Wale wote wasioamini kuwako kwa Mungu, wasioamini Mungu na wale wote ambao husema dunia haitaangamizwa na kungojea hukumu ya mwisho kuzimu. Baada ya mambo haya yote, Bwana Yesu alinichukua hadi paradiso ambapo tunaita mbinguni. Hapo nilimwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu na wazee wa 24 wanaokizunguka kiti cha enzi. Walivaa taji. Ufunuo wa Yohana 4:4. Na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Mahali hapa palikuwa hakuna maombi, bali sifa na kuabudu. Ni mahali pazuri sana na pa ukamilifu usioelezeka. Hapo watu wote ni umoja na wenye sifa sawa. Bwana kwa kutikisa mikono iliyotengenezwa kwa nyenzo ambayo siwezi kuieleza na kustahili, kwa sababu sijui niifananishe na nini hapa duniani. Makao ya paradiso yamejengwa kwa dhahabu safi, aina ya dhahabu ambayo haipo duniani. Hakuna kulia, hakuna mateso, hakuna maombolezo, bali furaha, upendo, sifa na kuabudu. Kila mtu aliyekuwa ndani mahali hapa alikuwa akimsherehekea yule aketie kwenye kiti cha enzi. Hata hivyo, niliona watu ambao ingawa walikuwa mbinguni ni kama hawakuwa na furaha timilifu, kwa sababu hawakufanya kazi kwa ajili ya Bwana na hivyo hawana thawabu, kulingana na waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 3 na mstari wa 15. Nayo inasema, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Baadaye niliamka. Amen. Na hapa ndiyo mwisho wa ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu kutoka Togo. Basi kwa maswali zaidi na maombi, karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Karibuni sana.